Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa inna taqwallahi tujibu al-khuluda fi dari an-na'im. Qala Allah ta'ala, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardh wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia nyinyi pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo njia pekee yenye kumfanya mwanadamu aweze kuingia kwenye nyumba ya amani, nayo ni pepo. Hutuba yetu ya leo tutakumbushana FADHLA ZA KUUNGA KIZAZI na hasara atakayoipata Muislamu atakapoamua kukikata kizazi chake. Ndugu zangu Waislamu, kila siku ya Ijumaa khatibu akipanda kwenye mimbari huwa akiwaambia ndugu zake Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallah, najihusia nafsi yangu na pia kuwahusia nyinyi ndugu zangu Waislamu kumwogopa Mungu. Mbona jemeni jambo hili? Kila hutuba ya Ijumaa misikiti yote watu wanahusiana kumwogopa Mungu. Kuna nini hapa? Ina maana ya kwamba ikiwa tutakwenda kumwogopa Mungu, tutakwenda kukaa kwenye nyumba ya amani, nayo ni pepo. Na ikiwa tutaikosa sifa hii ya kumwogopa Mungu, tutakwenda kuishi katika nyumba ya balaa, nao ni moto. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Ndugu zangu Waislamu, kumwogopa Mungu si kazi ngumu sana. Si kubeba magunia ya chumvi, wala si kubeba magunia ya sukari, wala si kubeba mawe. Kumwogopa Mungu ni kufuata aliyokuamrisha Mungu ukayafanya na kuacha yale Mungu aliyokukataza. Ukiwa na tabia hiyo, ukiwa na sifa hiyo, we minal faizin, unahesabika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mja wangu fulani ananiogopa. Kwa nini? Kila nililomwamrisha analifanya na kila nililomkataza analiacha. Ndugu zangu Waislamu, kumwogopa Mungu si mavazi, kumwogopa Mungu si majina, kumwogopa Mungu yani si kuwa na mali, si kuwa na kadhaa na kadhaa, ni kujipamba na hii sifa tu ya kufanya uliloamrishwa na kuacha ulilokatazwa. Wewe ni mchaji Mungu, siku ya kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuweka mahali pazuri. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kufanya aliyotuamrisha, na tumuogope Allah, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala pia atuwafikie kuacha yale aliyotukataza, kwa sababu tuko katika kipindi, tuko katika wakati wa fitna zilizoenea kila sehemu. Tukirudi katika maudhui yetu, tumesema hutuba yetu ya leo tutakumbushana FADHLA ZA KUUNGA KIZAZI. Waislamu watakapoamua, Waislamu watakapojitolea kuunga vizazi vao, kwanza wataingia katika sifa ya kwamba wao kweli wamemwamini Mungu inavyotakikana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuaminiwa. Hii ni sifa nzuri kabisa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuja kufanya kazi kubwa, kujenga imani kwa Waislamu. Sasa ikiwa wewe katika maisha yako utakuwa na sifa ya kuunga kizazi chako, basi kuwa na bishara kwamba mimi imani yangu imekamilika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yule ambaye kweli anamwamini Mungu inavyotakikana na yule ambaye kwamba kweli yeye anaiamini siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, na mkirimu na mtukuze mgeni wake. Unapojiwa na mgeni nyumbani kwako, basi ukaweza kumkirimu kwa kadri Mungu alivyokuwezesha mpaka mgeni wako akaondoka, basi tukua bishara kwamba mimi imani yangu imekamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yule ambaye kweli anamwamini Mungu na anaiamini siku ya mwisho, falyasil rahimahu, na kiunge kizazi chake. Hii ni fadhila kubwa sana. Ikiwa wewe utaunga kizazi chako na malipo yako Mungu akutambue kwamba mja wangu fulani imani yake imekamilika kisawasawa, we minal faizin, siku ya kiyama ni Allah subhanahu wa ta'ala kukuweka peponi. Kwa hivyo miongoni mwa fadhila za kuunga kizazi ni kwamba yule ambaye atakuwa na sifa ya kuunga kizazi chake, basi imani yake imekamilika, na yule ambaye imani yake itakuwa imekamilika, basi huyo malipo yake ni pepo siku ya kiyama. Ndugu zangu Waislamu, tuungeni vizazi vyetu, japokuwa kuna mitihani, twataka tuwe na subra kupambana na mitihani ili tubakie katika kumwamini Mungu. Lengo letu na shabaha yetu ni kwamba siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atutie peponi. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa fadhila za kuunga kizazi ni kwamba yoyote ambaye ataungua kizazi chake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkundulia riziki yake. Sisi leo hulia, tunahangaika, tunashtakia, maisha yamekuwa magumu, unatokipata hakitoshi, majukumu yamekuwa mengi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama amekuwekea barabara, amekuwekea njia rahisi ya wewe riziki yako kuipata kwa nafasi ili utekeleze majukumu yako. Na ni barabara gani hiyo? Ni barabara ya kuunga kizazi chako. Ukiamua kwamba mimi nitaunga kizazi changu lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume akwambia Mwenyezi Mungu atakupa riziki yako kwa ukundufu, malalamiko kwako yatapungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yule ambaye kwamba apenda kukunduliwa riziki yake, falyasil rahimahu, na unge kizazi chake. Sisi leo twalia kila mmoja, kullu man fil kauni yashku dahra, kila aliyoko hapa duniani ushtakia zama zake, maisha yamekuwa magumu, kumekuwa kadhaa kadhaa, mishahara haitoshi, mnatopata hakinitoshi. Lakini Mtume akwambia unga kizazi chako na Mungu atakukundulia riziki yako, utaipata riziki yako kwa nafasi kabisa, kwa namna ambayo kwamba hukutarajia. Hii ni fadhila ya kuunga kizazi. Ina maana kinyume chake, na ukitaka maisha yako yawe magumu, ukitaka uteseke, upatato hakitoshi, basi kata kizazi chako. Na leo sisi tumeamua kukata vizazi vyetu, na ndio ukaona kila mmoja ashtakia tunatokipata hakitoshi. Leo ukitafuta kesi, ukitafuta malalamiko, ukitafuta lawama, nenda kwa familia, utazipata zimejaa hapa. Baba na watoto wake, watoto na baba yao, mama na watoto wake, watoto na mama zao, shangazi na dadake, mjomba na ndugu yake, na hali kadhalika.
Tumekatana, na ndio leo Mungu naye atuambia, si mumekataa kufuata ninayoyataka, basi na mimi nitawapa kichapo mpaka mjue kweli nimewachapa hapa duniani na kaburini twangojewa, na siku ya kiyama adhabu kali inatungojea kwa kule kwenda kukata vizazi vyetu. Kwa ndugu zangu Waislamu, fadhila nyingine ya sisi kuunga vizazi vyetu ni kwamba Mungu kupitia kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kwamba Mungu atatukundulia riziki yetu. Ndugu zangu Waislamu, vile vile miongoni mwa fadhila za kuunga kizazi ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuongezea umri wako. Tukisema kuongezewa umri, haina maana Mungu amekuandikia maisha yako ni miaka 55, ukiunga kizazi chako utakwenda kuishi miaka 95. La, ni ile ile 65, ni ile ile 55, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatia baraka katika ile miaka yako 55, ukajikuta ni kama kwamba wewe umeishi miaka 95. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi hii, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimahu, na yule anayetaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atie baraka kwenye umri wake, basi naunge kizazi chake. Ndugu zangu Waislamu, kuunga kizazi kuna fadhila kubwa ndani yake. Sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anas bin Malik radhiallahu anhu asema, akitoa habari ya sahaba mwenzake kwa jina anayeitwa Talha. Anas yasema kana Talha akthara al-ansar bil Madina mala. Anas asema Talha alikuwa ana mali mengi Madina kuliko maanswari wenzake. Asema alikuwa ana shamba la mitende mingi sana. Wakana ahabu amwalihi Bairaha. Anas yasema miongoni mwa mali aliyokuwa yakipendezwa sana au akiyapenda sana Talha ni shamba ambalo lilikuwa na kisima ndani ikiitwa Bairaha. Wakanat mustaqbila almasjid. Asema shamba hili ambalo kama lina kisima ndani lilikuwa limelekeana na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii yatuonyesha fadhila ya kuunga kizazi vile vile kupitia kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas yasema wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhuluha wa yashrabu min ma'i fiha. Mtume alikuwa akiingia kwenye shamba hilo kisha akinywa maji yaliyoko kwenye kisima ambacho tiko ndani ya hilo shamba ambalo Talha alipenda sana, kwa sababu maji ya kisima hiko yalikuwa ni tamu sana. Falamma nazalat hadhihi alaya, ilipoteremka aya hii iliyoko ndani ya Qur'ani, Mungu aliposema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutoipata pepo mpaka mutoe kile munachokipenda. Aya hii ilipoteremka, Talha akaisikiliza kupitia kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qama Abu Talha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha aliinuka moja kwa moja akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulallah, Abu Talha akasema, e Mtume wa Mungu, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul, Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Mungu asema kwamba hamutoipata pepo mpaka mutoe mnachokipenda. Wa inna ahabba mali ilayya bairaha, na yeye Mtume Muhammad, basi mimi mali ninayoyapenda sana Ni shamba ambalo ndani yake kuna kisima kinachoitwa Bairaha, kisima ambacho kwamba wewe Mtume huingia kwenye shamba langu kisha ukenda ukanywa maji, kwa sababu maji yake ni tamu sana. Napenda sana mimi shamba kama hii. Wa innaha sadaqatu lillahi ta'ala. Basi ya Rasulullah, kuanzia sasa na kuthubutisha kwamba shamba langu hili mimi nimelitoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arju birraha wa dhukhraha inda Allahi Ta'ala. Mimi natarajia wema wa shamba hili na akiba ya shamba hili, mimi natarajia mpate kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana natarajia nipate pepo kwa kuitoa shamba yangu hii ninayoipenda sana mimi. Fadhaha ya Rasulullah haithu araka Allah. Kuanzia sasa ya Rasulullah, hili shamba langu liweke pale ambapo Mungu atakuonyesha uliweke. Kwa maana liweke pale utakapoliweka. Mimi nishalitoa katika mikono yangu, nimempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sikia Mtume sasa anavyosema kumwambia Abu Talha. Abu Talha atoa shamba lake kumpa Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, bakh dhaka malu rabihun, dhaka malu rabihun. Pongezi, hongera, kongole e Aba Talha, mali yako yamekuwa na faida sana kwa sababu umeamua kumpa Mungu. Waqad sami'tu ma qulta, na yeye Abu Talha, mimi nimesikia yote uliyoyasema, lakini wa inni, na mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ara, naona antaj'alaha fil aqrabin, mimi naona ni shamba lako usimpe Mungu kupitia kwa mikono yangu, nilipeke pale ninapolitaka. Mimi naona shamba lako uwapatie ndugu zako, shamba lako lipatie familia yako. Hapa tuonyeshwa fadhila ya mtu kuunga kizazi chake. Abu Talha atoa shamba kumpa Mungu, Mtume alipeleke pale anapotaka. Mtume anamwambia, lakini mimi naona antajalaha fil aqrabin, shamba lako wapatie familia yako, wapatie ndugu zako. Kwa nini? Itakuwa umeunga kizazi. Faqala Abu Talha, af'alu ya Rasulullah. Abu Talha akasema kumwambia Mtume, nafanya hivyo e Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqasamaha Abu Talha fi aqaribihi wa bani ammihi. Abu Talha hapo hapo shamba lile akaondoka, akaenda akawagawanyia ndugu zake na watoto wa ami zake kwa ajili ya kuunga nini? Kizazi, aipate pepo ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, kuunga kizazi ni jambo la maana sana. Kuunga kizazi ni jambo lenye faida sana, linampatia mwanadamu pepo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba mmoja anakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia Mtume, inna li qaraba asiluhum wa yaqta'uni wa uhsinu ilayhim wa yusiuna ilayya wa ahlamu anhum wa yajhaluna alayya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la in kunta kama qulta fakaannama tusifuhumul malla ma'aka min la wa la yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alayhim ma dumta ala dhalika. Hadithi hii yatuonyesha vile vile umuhimu wa kuunga kizazi, hata kama familia yako ya kufanyia mambo ya kipumbavu pumbavu, hata kama yataka kukukata, hata kama ya kufanyia mambo ya kijinga, wewe usiwe mjinga kama wao ukenda ukaingia motoni. Usiwe ng'ombe kama wao, kuwa mwanadamu utarajie pepo kupitia kwenye maudhi yao. Sahaba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna li qaraba, e Mtume wa Mungu, mimi nina ndugu zangu, asiluhum, na waunga, lakini wayaqta'uni, wahunikata, na wako ndugu hao tunaishi nao, wewe waunga, Lakini wao uhasidi wao, uderea wao, ubaya wao wa kuonyesha tu tena wazi wazi bila kujificha. Wako ndugu hao. Wa uhsinu ilaihim, e Mtume wa Mungu, mimi nawafanyia ihsani ndugu zangu, lakini wayusiuna ilayya, wao hunifanyia ubaya. Kila nikiwafanyia mazuri wao hunifanyia ubaya. Wa ahlamu anhum, mimi nawafanyia mambo ya uhalimu kwao, mimi nakuwa mpole kwao, lakini wayajhaluna alayya, wao kila wakiamka hunifanyia mambo ya kijinga tu. Ni mtihani jamani. Unaunga wakatwa, unawafanyia ihsani, kila zuri wajaribu kuwafanyia, wao kufanyia mabaya. Wewe ni halimu kwao, wewe ni mpole kwao, wao wanakufanyia mambo ya kijinga yasioeleweka. Yataka subra hapa, yataka moyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia huyu basi achana nao na wewe wafanyie ubaya, angalia yako. Hapana, Mtume alimwambia sahaba wake, la in kunta kama qulta, ikiwa msahaba wangu wewe hivi unavyonambia ndivyo mambo yalivyo, fakaannama tusifuhumul malla, ni kama kwamba wewe unawalisha jivu moto, ni kama kwamba wewe unawalisha makaa ya nini? Ya moto. Endelea na msimamo wako huo huo, usiwe mbaya kama wao, kwa sababu kaida tunajua ukishindana na ng'ombe na wewe utaambiwa ni nani? Ni ng'ombe. Ukishindana na mwendowazimu na wewe utaambiwa una nini? Ni mwendowazimu. Kwa hivyo la in kunta kama qulta fakaannama tusifuhumul mal, ikiwa huo hivyo unavyonambia ndivyo mambo yalivyo, basi ni kama kwamba wewe unawalisha makaa ya moto. Ina maana acha wakufanyie mabaya, wewe endelea kuwafanyia mazuri. Lengo lako wataka pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamalizia hadithi akisema, wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun, wala Mungu hatoacha ukiwa msimamo wako ndio huo kuwa ni msaidizi wako. Mungu atakusaidia kupambana na wao madumta ala dhalika, madamu wewe uko na msimamo huo, wao kufanyia mabaya, wewe unawafanyia mazuri. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuungeni vizazi vyetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu atukundulie riziki yetu hapa duniani, na ili Allah atie baraka katika umri wetu, na ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ende akatutie peponi. Tusiwe na sifa ya kukata vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hadithul Qudsi, Mtume asema Mwenyezi Mungu alikiambia kizazi, e kizazi, huridhiki an asila man wasalak, kwamba mimi Mungu wako nitamuunga kila anayekuunga. Ina maana kila mwenye kuunga kizazi chake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anafanya nini? Anamuunga. Na ikiwa Mungu amekuunga, wewe una shida gani? Watu wa Kenya nzima na wakukate, watu wa Malindi nzima na wakukate, lakini ikiwa Mungu amekuunga, wewe minal faizin, huna wasiwasi. Lakini shida ni kwamba watu wa Malindi wote wakuunge, lakini Mungu amekukata wewe katika matatizo, kwa sababu siku ya Kiyama unakwenda motoni, Mungu hana haja na wewe. Wa aqta'u man qata'ak, na kizazi huridhiki kwamba mimi Mola wako nitamkata kila mwenye kukukata. Kwa maana yoyote ambaye atakikata kizazi chake, basi ajue Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amemkata. Qalat, kizazi tikasema kumwambia Mungu, bala, kwani ya Rasulullah? Qala fadhaliki, basi Mungu akamwambia, akakiambia kizazi, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yoyote atakayekuunga kizazi wewe, na mimi nitamuunga, na yoyote mwenye kukukata na mimi Mwenyezi Mungu nitafanyaje? Nitamkata. Ndugu zangu Waislamu, tuungeni vizazi vyetu ili Mungu atuunge. Tusiwe na tabia ya kukata vizazi vyetu. Tukiwa na sifa hiyo, Mungu naye atatukata, na Mungu akitukata tutateseka duniani, tutadhalilika kaburini, na siku ya Kiyama tutakwenda kuingia katika moto wa Jahannam, ambao kwamba adhabu ni kali, hatuiwezi kuibeba adhabu kama hiyo. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoizungumza hadithi hii, hadithul qudsi, kisha Mtume akasema kuambia maswahaba, iqra'u in shi'tum, someni mkitaka aya hii, muangalie mambo yalivyo, hasara watakaoipata watu wenye kukata vizazi vao. Aya gani? Mungu asema fahal asaitum, je, ndivyo inavyotakikana kwenu? In tawallaitum, Mungu akiwatawalisha, Mungu akiwapa mamlaka, Mungu akiwapa vyeo, antufsidu fil ardhi, nyinyi badala ya kumshukuru Mungu kwa neema aliyowapatia ya vyeo, mamlaka kadhaa kadhaa, nyinyi mkenda mkafanya uharibifu katika ardhi. Watukati'u arhamakum, Mungu anapowatawalisha ndivyo inavyotakikana kwenu nyinyi, badala ya kumshukuru Mungu kwa mambo, kwa neema Allah alizowapatia nyinyi, ikawa kazi yenu ni kwenda kukata vizazi vyenu. Basi hivyo ndivyo inavyotakikana kwenu? Jibu ni kwamba sivyo inavyotakikana. Mungu akikupa cheo, Allah akikupa mamlaka, Mungu akikupa mali, Mungu akikupa kadhaa na kadhaa, kuwa na hamu ya kuunga kizazi chako. Kwa nini? Ni kwamba laiti Mungu atakupa mamlaka, Mungu atakukundua hapa duniani, Mungu atakupatia kila aina ya neema, kisha tabia yako, sifa yako iwe ni kuleta uharibifu hapa kwenye ardhi, iwe tabia yako ni kukata kizazi chako. Sikia balaa hizo mbele. Allah asema ulaika, watu hao wenye kuleta uharibifu duniani, watu hao wenye kukata vizazi vao, alladhina, ni wale ambao la'anahumullah, Mungu amewalani. Ina maana mwenye kukata kizazi chake Mungu amemlani. Na laana ya Mungu ni nini hapa? Ni maturudun min rahmatillah, ni kwamba Mungu ikiwa utaamua kukata kizazi chako, basi Mungu akwambia amekufukuza katika rehema yake. Wewe huna rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukikosa rehema ya Mwenyezi Mungu, wewe mahali pako siku ya kiyama ni motoni. Ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum, watu hao Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani atakwenda kuwafanya vipofu, viziwi, hawasikii kheri. Allah atakwenda kuwafanya vipofu, hawaioni kheri, watakuwa wanaishi kama wanyama hapa, wangoje maisha yao malizike, wakapambane na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika riwaya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikiambia kizazi, man wasalak wasaltuhu, e kizazi, mwenye kukuunga na mimi nimemuunga, wa man qata'ak qata'tuhu, na mwenye kukukata na mimi moja kwa moja nimemkata. Kwa ndugu zangu Waislamu, fadhila ya kuunga kizazi, imani yako inakamilika, Allah anakukundulia riziki yako, Mwenyezi Mungu anakupatia baraka katika umri wako, na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakutia peponi. Hasara ya kukata kizazi, Mungu anakufukuza katika rehema zake, na ukifukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu, wewe minal khasirin, uko katika hasara. Ukikata kizazi chako, hasara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye anakukata. Na kila mmoja katika sisi anatafuta kuungwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, sahaba mmoja anakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhbirni biamalin yudkhiluni aljanna wa yubaiduni minan nari. E Mtume wa Mungu, masahaba walikuwa wanapenda kuuliza ya kheri wapate kuyafanya, na walikuwa wapenda pia kujua ya shari wapate kuyepuka. Tuige tabia ya masahaba jamani, ndugu zangu Waislamu. Kila la kheri ikiwa hulijui, uliza upate kulijua, ufanye upate pepo. Na kila la shari uliza ujue hii ni shari upate kuiepuka, ili upate kuepukana na moto. Sahaba anakwenda kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, akhbirni, nipe habari mimi, biamalin, amali ambayo yudkhilul janna, nikiifanya itaniingiza peponi. Ya Rasulullah, niambie na mimi ile amali ambayo nikiifanya itaniingiza peponi, wa yubaiduni minan nari, na itaniepusha mimi na moto. Ya Rasulullah, nimekuja kwako, lengo langu ni hilo peke yake, nataka kujua amali ambayo nikifanya itaniingiza peponi na itaniepusha na moto. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kumwambia sahaba wake, ta'budullah wala tushrik bihi shay'a, muabudu Mungu wala usimshirikishe Mungu na kitu chochote. Kwa maana muabudu Mungu peke yake, Mungu ndiye anafaa kuabudiwa, usimshirikishe Mungu na chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana mshirika. Watuqimu salata, na usimamishe swala, kwa maana uswali swala tano kwa wakati wake, ni amali ambayo itakuingiza peponi na itakuepusha na moto. Watuuti zakata, na utoe zaka, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuwezesha, Allah amekuruzuku, amekupa mali, basi mwisho wa mwaka piga hesabu, toa zaka ya mali yako. Ni amali ambayo kwamba itakutia peponi, itakuepusha na moto. Tunapotaka ni hapa. Akamwambia watasilu rahim, na ukiunge kizazi chako. Ina maana ukiunga kizazi ni amali njema uliyoifanya, itakuingiza peponi na itakuepusha na moto. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujaribuni sana. Narejelea kusema ya kwamba kuna mitihani, twajua, twaiona, ni matatizo twapambana nao, familia zimekuwa na shida sana, lakini kuwa na subra. Ikiwa Mungu amekupa mtihani, familia yako imekuwa ina hamu ya kukukata, usiwe na hamu ya kuikata, kuwa na hamu ya kuiunga ili utarajie pepo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusimfuate shetani, kwa sababu shetani atakwambia kwani ana nini yule, wana nini wao, achana nao, usikubali. Mwasema a'udhu billahi minashaitani rajim, nitaunga kizazi changu ili nimridhishe Mola wangu, ili Mungu aniunge na siku ya kiyama Mwenyezi Mungu apate kunitia peponi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatan innahu samiul alim wa huwal barrul karim fastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah fa inna taqwallahi tujibu al-khuluda fi darin na'im. Ndugu zangu Waislamu, tukimalizia na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mtume aliposema kuonyesha umuhimu wa familia, hata sadaka yako ukimpatia familia yako malipo yake ni makubwa zaidi kuliko kumpatia asiyekuwa familia yako. Hatusemi usimpatie sadaka ambaye kwamba si familia yako, madamu anastahili kupewa na una uwezo wa kumpa, mpe. Lakini angalia daraja la sadaka yako kumpa arham yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna sadaqa ala dhi qaraba yadhufu ajruha marratayn, sadaka kumpa ndugu yako, sadaka yako kumpa akraba yako, familia yako amba anahitaji apewe, yadhufu ajruha marratayn, malipo yake huongezeka mara ngapi? Mara mbili. Kwa maana ikiwa umempa ajnabi umpata hasanati 100, kwa ndugu yako utapata hasanati 200. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema tena, as-sadaqatu ala almiskini sadaqa, sadaka ukimpa maskini ni sadaka. Wa ala dhirrahimi, na sadaka kumpa ule arhami yako, thintani, ni mara mbili yake. Kivipi? Ukimpa sadaka arhami yako, sadaka wasila, Huwa utapata malipo ya kutoa sadaka na pia unapata malipo ya kuunga kizazi. Angalia fadhila ya kuunga kizazi chako. Ukimpa arhami yako sadaka, basi utapata thawabu za sadaka, utapata na thawabu za kuunga kizazi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sana kila mmoja katika sisi afanye bidii kuunga kizazi chake na atafute kila mbinu. Ikiwa kuna sababu za hapa na pale ya kukata kizazi chake, basi sababu zile aweze kuziziba, abakie katika kuunga kizazi. Lengo lake na shabaha yake apate fadhila zilizoandaliwa na Mwenyezi Mungu kwa wale wenye kuunga vizazi vyao. Allahumma ardha anil arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin wa an baqiyati ashabi rasulillah ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala haja min hawaiji dunya illa qadaytaha wala hamman illa faratahu birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum wad'uuhu yastajibu lakum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.